Kufuatia kuongezeka kwa teknolojia ya makosa mbalimbali ya kiuhalifu, hususan biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, yako mambo ya madawa ya kulevya, na pia kusambaa kwa silaha kubwa na hata ndogo ndogo, na wimbi la uhamiaji haramu, suala la mafunzo kwa maafisa na askari wa uhamiaji ni muhimu sana. Hivyo ni matarajio yangu kwamba mafunzo haya yatawajengea uwezo na weledi mkubwa katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiuhamiaji hususan katika maeneo ya mipakani. Na ndiyo maana sikushangaa nilipoona kambi inachaguliwa kuwekwa mahali kama Mkinga. Ni fikra nzuri sana sana sana, ni mahali sawa sawa kabisa kuweka kambi ya uhamiaji katika wilaya kama hii. Mazingira yetu yana changamoto za hapa na pale bado, lakini nyie ambao mmeamua kusema tunakwenda, Kamishna Jenerali, sisi tunakwenda hivyo hivyo na michango yetu tunatoa, na wengine ambao hawakuja lakini na wao mchango wamefanya nini, wametoa, mkasema tunakwenda hivyo hivyo, na nimewasifia kwamba ni wazalendo. Basi mkiondoka hapa acheni alama. Kwaje nyinyi msiwaone? Maana nyinyi beria zote zenu. Hawa hawajatembea kwa miguu, wamepita kwenye gari. Na gari walipandia wapi? Wakituambia tukapata ile ruti ilivyokuwa, na kama walipita kwenye gari, hawa watu wote uzuri wako kwenye wizara yangu wote nitafagia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukujulisha kuwa kambi ya mafunzo ya Boma Kichakamiba inamilikiwa na idara ya uhamiaji na chuo cha uhamiaji cha kikanda TRITA kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro. Kambi hii ina ukubwa wa ekari wa 395 na tayari tumekabidhiwa hati miliki. Ujenzi wa kambi hii ulianza rasmi mwezi Julai 2020 ambapo kiasi kilichotumika takribani ni shilingi milioni 140. Fedha hizi zimetokana na michango ya hiari ya maafisa na askari uhamiaji ambao walichangia kiasi cha shilingi milioni 81. Lengo la kuanzishwa kwa kambi hii ni kukidhi mahitaji ya idara kwa kutoa mafunzo ya utayari kwa wakati ili kuweza kupata askari wakakamavu wenye nidhamu, weledi na maadili ya kazi ya kiuhamiaji. Kutokana na idara kutokuwa na kambi ya mafunzo, inapelekea kuanza mafunzo nje ya muda uliopangwa, kuendesha mafunzo kwa gharama kubwa, pamoja na kukosekana kwa utamaduni wa kiutendaji wa taasisi, organization culture, ili kukidhi mazingira na malengo ya idara, kwani askari wamekuwa wakipata uzoefu tofauti kutoka vyuo tofauti na taasisi tofauti sehemu mbalimbali.
Kwa hiyo tunakushukuru sana Kamishna Jenerali kwa uamuzi wako wa kuanzisha chuo hiki. Natambua kwamba umeanzisha kwenye mazingira ambayo ni ya kijeshi, na mimi nataka niwahakikishie zile changamoto ambazo nimezisikia pale tutaanza kuzifanyia kazi mimi na wenzangu, ili yale ambayo tunayaweza tuweze kuyatekeleza haraka inavyowezekana. Nafahamu kuna shida kubwa ya maji, kuna shida kubwa ya umeme, na vijana wa sasa wanaishi kwenye dunia ya mtandao kwa maana ya IT, na ukikosa umeme unakuwa disconnected. Kwa hiyo tutafanya kile linalowezekana. Nafahamu ameshafanya utafiti na utaalamu wa wataalamu wetu wa TANESCO wamejua gharama. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, upande wako utatusaidia kuongea na Mheshimiwa Waziri, lakini yale ambayo tunaweza kuyafanya ndani ya mkoa, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri tutayafanya, ili hatimaye muone kwamba uamuzi wa kuleta chuo hiki Tanga sio kwamba tumewabebesha mzigo na sisi tulikuwa hatuna nia hiyo. Tuonyeshe dhamira ya dhati kwamba chuo hiki tulikuwa tunakihitaji hata sisi. Watakaokuja kusoma hapa watakwenda kwa mabalozi wazuri wa tabia njema, maadili mema, utamaduni na mahusiano mema. Niombe sana wananchi tuwape ushirikiano wageni watakaokuja kwenye chuo chetu. Tuwape ushirikiano kwa lolote watakaokuwa wanahitaji hapa. Lakini la pili, tuhakikishe hatuvamii eneo letu la chuo. Iko Kasumba. Mnaona poli, mnadhani poli limesahaulika. Nilikwenda kwenye chuo cha kijeshi kujifunza NDC.
Pale Kunduchi. Na moja ya kitu nilichojifunza, vichaka hivi ndio maendeleo kwa jeshi letu. Kwa hiyo ukiona vichaka useme vijaendelezwa hivi. Concept ya majeshi, ukiona vichaka hayo ndio maendelezo menyewe. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, wakiona hivi vichaka watasema eneo limechukuliwa, halijaendelezwa, hamna majengo, hamna chochote. Hivi vichaka ndio maendelezo kwa majeshi yetu, kwa sababu ndio style ya cooperate kwa vyombo vyetu vya dola. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wasivamie yale maeneo, watoe ushirikiano kwa vijana wote watakaokuja kusoma.